Hujambo na karibu unaitazama VEUSHLY TV na mimi ni Violence Muwoi, na kwa habari za hivi sasa ni kwamba madai ya unyakuzi wa Humphrey Polepole yazua taharuki Tanzania. Jeshi la polisi nchini Tanzania linaendelea na uchunguzi kuhusu madai ya kutekwa nyara kwa Humphrey Polepole, mwanasiasa mashuhuri na mkosoaji wa serikali. Kulingana na taarifa kutoka kwa familia, Polepole alichukuliwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake jijini Dar es Salaam mnamo Oktoba 6 mwaka 2025. Kaka yake Agustino Polepole alieleza kuwa milango ya nyumba ilivunjwa na damu ilionekana kutoka sebuleni hadi chumbani, jambo linaloibua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wapenda haki. Mawakili wa Polepole wamewasilisha ombi Mahakama Kuu wakitaka Polepole afikishwe mahakamani au aachiliwe mara moja, wakisema kuwa hatua hiyo ni kinyume na haki za kikatiba. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kama vile Amnesty International na Legal and Human Rights Center LHRC yamelaani tukio hilo na kuitaka serikali kufanya uchunguzi wa kina, wa wazi na wa haki. Jeshi la polisi kwa upande wao limeeleza kuwa Polepole alikuwa ameitwa na DCI kufika mbele ya mamlaka na kutoa ushahidi kuhusu madai aliyoyatoa hadharani. Polisi pia wametoa wito kwa wananchi kuepuka kusambaza uvumi huku uchunguzi ukiendelea. Tunasubiri taarifa zaidi kutoka kwa mamlaka kuhusu hali ya Polepole, na hivyo basi endelea kufuatilia hapa VEUSHLY TV kwa habari mpya kadri matukio yanavyojiri. Na nimekuwa mwanahabari wenu Violence Muwoi nikiripoti kutoka nchini Kenya. Hadi wakati ujao. Bye.